Wamemezeshwa, vitu vingi wamemezeshwa, hawajui uzuri wa huyo wanayemwamini. Lakini huyu mwamba ambaye sisi tunamwamini alizaliwa kweli, ndio; aliishi kweli, ndio; alikufa, alifufuka, na it was evident in people's eyes, watu waliona kwa macho yao. Richard, amina ziendelee kama tuko pamoja. Unajua ni Ni amen, amen.
Amina.
Na Roho Mtakatifu anikumbusha kitu. Moja ya neema nimepewa, nimekuwa nikidili na watoto wa mama mdogo. Na hata mahali nafanyia kazi tunadili nao sana, na nataka pia niongezee, kuna approach huwa tunaitumia ni challenge kidogo. Usiende tu kumwambia wewe ni pepo, wewe ni kafiri, wewe ni kuni za jehanamu. Unajua ukifanya hivyo unafanya nini? Unafanya kitu kinaitwa ministry of condemnation, unamhukumu, ambacho Yesu hakuja kufanya. Yesu alikuja kulifunua pendo. Nenda kaa naye, msikilize, alafu mwambie habari ya upendo wa Yesu. Nashukuru Mungu amenipa neema kwenye huduma ambayo tunafanya kuwafikia watu kwa upendo bila kuwazodoa zodoa. Ni kweli sawa, kuna watu wanajiita ni wainjilisti kwa sababu fundisho lao la uinjilisti wanaamini mwinjilisti mtu anayepigaga kelele, anayefoka. Kuna mambo pia inabidi tuyarekebishe, hayako hivyo tunavyoyaamini. Nataka nikuthibitishie, Mungu akusaidie ukipata hii neema ya kujua kuwafikia watu kwa kuwaelezea Kristo amefanya nini kwao, itafika mahali wenyewe wataona hapa nilipo sipo. Lakini ukishaanza kuambia ubaya wa imani zao, wengine wanajua kabisa ubaya wa imani zao, ila hawajui wajikwamue. Sasa waambie kama hujui ujikwamue, kuna huyu mwamba. Waambie hivi, mtume wenu alipokufa alisepa mwanangu, alienda moja kwa moja, mtume wenu hakurudi, lakini kuna huyu mwamba alivyokufa alifufuka, alikuja tuwe na uzima na tuwe nao tele. Kuna huyu mwamba ambao ukimpa maisha hapa utaishi maisha ya amani hapa duniani, lakini una uhakika wa uzima wa milele. Kuna huyu mwamba ambaye anachoweza kufanya hakuna mtume duniani anaweza kufanya. Waoneshe huo uzuri, afike mahali waone no, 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 no. Hakuna kingine rabo seka, hakuna kingine na kihitaji zaidi ya huyu mwamba anaitwa Yesu. Lakini jambo linalofuata, Injili ni zaidi ya nini Yesu amefanya kubadilisha maisha yetu ya nje. Watu wa Mungu, Injili ni kuhusu badiliko la kweli la ndani. Injili ni kuhusu badiliko la kweli ya ndani, ni zaidi ya vitu Yesu amefanya kwenye maisha yetu ya nje. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa na naamini Mungu anakuhudumia. Injili ni zaidi ya Yesu amefanya nini kwa habari ya maisha yetu ya nje. Injili ni kile Yesu amefanya kubadilisha maisha yetu ya ndani. Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, manta raboseka, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Waambie uzuri wa Yesu kwa habari ya badiliko la ndani. Sometimes tunakosea kwa sababu tunaenda tunaanza kuambia watu, Mungu alinipa gari, Mungu amenipa nyumba. Hey, Bwana asifiwe jamani, mimi na mke mzuri. Njoo kwa Yesu utapata mke mzuri. Anakuangalia kwa sababu yake, muangalia mke wake. Kwa neno la vijana, sina na vijana leo. Mke wake ni piskali hata kuliko wa kwako, na yeye yupo huko hata hajaokoka. Kwa Yesu alichokifanya jamani ni zaidi ya kutupa mke, ni zaidi ya kutupa gari. Miezi kadhaa imepita, nilikuwa kwenye darasa fulani. Napenda haya mambo ya kujifunza. Kwa hiyo nilikuwa kwenye darasa fulani la theolojia na tukawa tunachambua kitabu fulani cha mama ambaye aliwahi ombewa na mtumishi fulani wa Mungu mkubwa tu hapa duniani. Na ni story ya kweli, kile kitabu kipo, Richard, nikikumbuka nitakutumia. Kwenye ile line walipona wote except yule mama. Yule mama alikuwa yupo kwenye wheelchair, waliinuka wote except yule mama. Sasa yule mama akasema, mimi nilijua tu. Alitoka Marekani kuja Afrika. Huyu mtumishi wa Mungu ni mkubwa tu, lakini yuko hapa Afrika. Kuja Afrika kukutana na Mungu. Mungu akuponya miguu. Watu wa Mungu, nataka niseme hivi, ni kweli neno lilituma. Kama kuna mchungaji yoyote humu ndani nami atakubaliana na mimi, neno ambaye ni Kristo alitumwa kuponya dhambi. Lakini ukisoma kwa undani utagundua, amini, alituma neno, maandiko yanasema neno, alituma neno ili tupone. Lakini ugonjwa mkubwa wa kwanza, ugonjwa mkubwa wa kwanza Kristo alikuja kuponya ni dhambi. Mama huyu hakuinuka kwenye miguu, hakuweza kutembea, akaendelea kulaani na kuongea mpaka alipokuja kuwa na encounter, akakutana na Yesu mwenyewe. You know what happened?
Yesu hakumponya ile miguu, lakini alivyolielewa pendo la Kristo, aliendelea kulihubiri pendo la Kristo, kuzunguka duniani kuhubiri habari ya Injili kamili. Watu wakampa Yesu maisha, watu wakainuliwa wakatembea, na yule mama hakutembea. Na utaniuliza kama Mungu ampendi? Hapana, Mungu anampenda. Nataka nikukumbushe leo, pendo la Yesu halipimwi na kitu kingine chochote isipokuwa kazi aliyoifanya msalabani, kututoa kwenye giza kutuleta nuruni, kututoa kwenye giza kutuleta nuruni. Sasa nasema kwa nini tuzungumzie zaidi badiliko la ndani kuliko mambo ya nje, kwamba nilikuwa sina gari, nilipokuja kwa Yesu nikapata gari. What is gari, by the way? What is gari going to add? Unajua imefika mahali, kwa mfano sasa hivi kuna hii injili inafundishwa watu wa Mungu. Sisemi gari ni vibaya. At least kwa neema ya Mungu nimefanikiwa kumiliki gari, lakini sisemi kwamba kuwa na gari ni kitu kibaya, ila sio fundisho la kuambia watu njoo kwa Yesu utapata gari. Kuna watu walikufa hawana gari. Kuna watu nawafahamu, nina rafiki kwa neema ya Mungu, hata leo nilikuwa naongea naye, yupo Afrika Kusini. Yule baba ameyatoa maisha yake kwa Injili. Yaani ni mmoja wa watu ambao nikisoma maandiko vile Yesu alivyokuwa anaishi, mwanadamu hana mahali pa kulaza kichwa, basi ni yule baba. Yeye ni nchi kwa nchi, mtaa kwa mtaa, ni kwenda nyumbani kupumzika na kuondoka. Hana gari, hana nini, lakini pendo la Kristo amelielewa na analizungumza pendo la Kristo kila kona, watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa kuna vitu tunaviprioritize, tunavipa kipaumbele, sio Injili. Sio Injili. Yesu hakuja kusulubiwa ili wewe upate gari. Huo ni uongo, watu wa Mungu. Hivi ni nyongeza. Ana maana mwenyewe anasema tafuta kwanza ufalme wangu na haki yangu. Haya ni mazidisho. Inafika mahali kwenye kushuhudia sisi tunazungumza mazidisho, hatuzungumzi kweli. Watu wanatakiwa watolewe kwenye giza wapelekwe kwenye nuru. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Kristo mwanao uliyemtuma. Uzima wa milele unaozungumzwa kwenye maandiko ni kumjua Mungu wa kweli na Kristo mwanae aliyemtuma. It's beyond having cars. It's beyond having great houses. Hizo ni baraka, ni haki yetu, ni vitu vya kawaida tu, tutaongezewa. Lakini kitu kingine Roho Mtakatifu alinikumbusha napoandaa hili somo, hata nyimbo tunazoziimba, mtumishi wa Mungu Richard, naamini baada ya kusema hili bado utanikaribisha. Injili ni kuhusu Yesu. Nyimbo tunazoimba zimzungumze Yesu, zizungumze badiliko la ndani kwamba ukija kwa Yesu kuna kitu kitatokea. Zimtukuze Yesu, watu waone ile atmosphere na ule uwepo wa Yesu, wamtamani Yesu. Kuna nyimbo tunaimba kwa kweli hapa Mungu atusaidie. Ni kwenye mkutano, let's say tumeuandaa vijana na tunaimba hizo nyimbo zinazungumzia shida zetu au zinazungumzia vile mlikuwa mnanichukuliaje nyie, ngoja Bwana washangaze kuhusu mimi. Kuna vitu sio fundisho la Biblia kabisa. Nikiimba baadhi ya nyimbo hapa naweza nikatengwa, lakini kazi pekee tulionayo jamani, hata hizo nyimbo tunaenda kwenye vispika vyetu vya barabarani zimtukuze Kristo. Kuna waimbaji wachache ndio walikomendi kama kina Boaz Duncan.
Amina.
Hawa ni mfano mzuri wa watu ambao wanamtaja Kristo, sio kutaja mambo yao. Nilikuwa natembea, sasa nina gari, njoo kwa Yesu. Nikija kwa Yesu sina gari, nitarudi nitakuuliza, mbona nimekuja na silipati?
Ndio.
Jamani, wokovu sio kauchawi kakutumia ili tufanikiwe kimaisha, hapana. Ni mpango wa kumtoa mwanadamu kutoka kwenye kingdom of darkness, kumweka nuruni, kurejesha ule uhusiano ambao ulipotea kati ya Mungu na mwanadamu. So wokovu ni restoration plan. It's more than haya tunayoyasema. Nyimbo nyingine tunaimba tunajizungumzia, na kimsingi hata nyimbo za kuzungumza sana Bwana alivyokubariki sio mbaya, lakini bado kwenye nafasi ya kuhubiri hatuendi kuzungumza sana Mungu alivyotubariki mambo ya nje, tunazungumza badiliko la ndani. Na niseme kitu kingine, watu wa Mungu, nakiwa namalizia, hili badiliko la ndani likitokea kweli kwa uhalisia wake, kuna muda hata tutaongea sana. Kuna mahali I can't recall vizuri scripture, ni kati ya Paulo ama Peter anazungumza kwamba mwenendo wetu uwe mzuri ili hata mataifa wakitutazama wamtukuze Mungu. Sio mataifa wakitazama magari yetu ama majumba yetu. No, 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 no. Mataifa wakitazama, unajua ushakutana na mtu unaongea naye ama umekaa naye siku mbili tatu, anasema utakuwa mlokole wewe. Hawakuona nyumba ya magari.
Hawakusikia nyimbo zako, lakini there is something about the beauty of Christ. Kuna kitu kwa habari ya Kristo wanakifili wakiwa na wewe. Kuna utofauti wana experience wakiwa na wewe, wanajua huyu sio mwenzetu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Kristo mwanao uliyemtuma. Sasa utakuta mtu yuko mtaani ametokwa jasho, amechoka, lakini vitu anavyoviongea unasema, ee Mungu saidia kanisa lako. Jana nilikuwa kwenye fellowship na watu, tulikuwa tunazungumza tu mambo ya fungu la 10 na meza ya Bwana. Rafiki yangu mmoja akasema, jamani, sijui kama ni kauli nzuri, lakini Mungu ana kazi. Kwa sababu unakuta watu wako huko mtaani, lakini vitu wanavyoongea sio vya kuwaleta watu kwa Yesu, ni porojo na kelele. Kwa mtu wa Mungu, nataka nikuchallenge, rudi tena, kaa chini ya maongozi. Binafsi nina watu wananifundisha kabisa, nimekubali kukaa chini kulelewa, ili nikihubiri Injili nihubiri kwa ufasaha, nihubiri Injili ambayo inawaconvict watu kusema jamani, namtaka huyu Yesu, sio kupiga kelele, sio kupiga porojo, sio kufanya chochote. Natumaini tuko pamoja, na niseme tu Mungu awabariki sana kwa kusikiliza haya, msisitizo na mkazo. Chochote kile umepewa kukifanya ni kwa ajili ya kumdhihirisha Yesu. Elimu, Mungu amenipa neema kuwa kwenye sekta ya elimu. Mungu amenipa neema kutembea tembea huku duniani. Shauku yangu nikioga kwenye hizo space ni kuambia watu kwa habari ya uzuri wa Kristo. Pale kwenye akademi yetu tunavyodili na wale watoto tunawatrain, natafuta nafasi moja moja, nafasi mbili ya kupanda mbegu, kuambia watoto kwa habari ya uzuri wa Kristo. Watu wa Mungu, hakuna kitu kizuri cha thamani kitakachozidi uzuri upitao kifani wa kumjua Kristo. Kwa nataka nikutie moyo na nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kazi ya thamani kama kazi ya mhubiri wa Injili. Hakuna kazi ya thamani kama kazi ya mhubiri wa Injili. Hakuna kazi nzuri iliyozidi kazi ya mhubiri wa Injili. Kwa hiyo si tu kwenda kwenye vile vikundi vya CS, Richard ukiwakusanya wakaenda ni sawa. Mimi niwe mkweli, sijawahi shiriki kikundi chochote cha CS kwenda kuhubiri sokoni. Na sisemi hii kujitetea ama kumtetea mtu, lakini kila mwaka kwa neema ya Mungu watu significant number wanakuja kwa Yesu. Yamkini hawapungui 10 kwa mwaka. Hii ni February. Nina mmoja ambaye mwenyewe kwa neema ya Mungu nimemuongoza sala ya toba. Nimekuwa nikimshuhudia kwa miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi, na amefika mahali amempokea Yesu. Na ninaendelea mbele. Jana mwingine alinitafuta akaniambia anatimiza mwaka tangu nimuongoze sala ya toba mwaka jana. Kwa hiyo iwe shauku yako. Kuna muda huwa anatengeneza hii taswira kwamba naenda mbinguni. Mtu anakuja ananishika mkono ananikumbatia anasema, kaka, uliniambiaga habari za Yesu. Utajisikiaje majirani zako, marafiki zako wameenda kuchomeka jehanamu kule, na wewe ulikuwa una nafasi ya kuambia kwa habari ya Kristo, kwa habari ya uzuri ambao wewe una experience.
Amina.
Kwa ni maombi yangu kwenye nafasi uliopo kila siku tamani kumsema Kristo. Na mambo mawili ya kumalizia. Hatujaokolewa ili tuwaoneshe watu kwamba sisi ni walokole. Kuna namna ya ulokole siku hizi tuko nayo. Tumeokolewa sasa tunafurahia watu wanavyotutazama vizuri. Mtu yuko busy na Biblia yake anatembea, waseme tu atakuwa mlokole yule, afa amemaliza hivyo. Tumeokolewa na tumeachwa duniani. Napendaga kusema hivi, ingekuwa tu issue ni kukimbilia mbinguni baada ya wokovu ungeitwa kwa Baba, lakini umeachwa duniani